Ulimwengu bado upo katika hali ya mashaka kufuatia mlipuko wa virusi vya corona. Hali hii imelifanya shirika la afya duniani WHO kutoa tahadhari kutokana na uhaba na pia kupanda kwa bei ya vifaa vya kujilinda dhidi ya maambukizi ya virusi hivyo. Shirika hilo limezitaka serikali na makampuni kuongeza uzalishaji wa vifaa hivyo kwa asilimia 40 katika kipindi ambacho idadi ya vifo vinavyosababishwa na ugonjwa huo wa mapafu vikiongezeka na kupindukia watu 3,000, huku idadi ya walioambukiza ikifikia 89,000 kwa takriban katika mataifa 70 wa mabara yote kasoro Antarctica na Marekani, ambapo kumeripotiwa vifo 6 na vyote vimetokea jijini Washington.